Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Iringa imefanikisha kurejesha kiasi cha shilingi milioni 3 zilizoibwa na mwenyekiti wa kijiji cha Mboliboli kwa wananchi.
Tulifanya uchunguzi, tukapeleka kesi mahakamani na mwenyekiti alifungwa. Ilitoka hukumu ya kufungwa au kulipa faini na pesa zirejeshwe. Kwa hiyo badala ya kufungwa akatoa faini, ndio maana yuko huru. Lakini kama angekosa zile hela za faini angekuwa yuko wapi? Gerezani. Lakini ikatoka na oda kwamba zile pesa zifanyeje? Kwa sababu ni pesa ya kijiji. Na sisi kwa tulikuwa nazo zimerejeshwa, tukapewa sisi ambao tulimpeleka wapi? Mahakamani. Na kwa vile sisi sio zetu, ndio maana tumefanyaje? Tumezileta kwao. Kwa hiyo mwenyekiti wako mpaka hapo alipo ni mfungwa. Ila ni mfungwa ambaye amelipa nini? Fine. Hapo alipo angekuwa ni mtumishi wa serikali, sio kuchaguliwa, angekuwa hana kazi. Kwa sababu tayari ni nini? Ni mwizi. Anakosa la nini? La jinai. Sasa kwa vile mmemchagua wenyewe, mkiamua kuendelea naye, endeleeni naye, mkiamua kutokuendelea naye, ni kwa vile mmemchagua na nyinyi ndio waajiri wake mmemchagua. Lakini ingekuwa majiona na serikali ingekuwa hana kazi hapo alipo. Tayari anatuma ya nini? Ana kesi ya nini? Ya jinai. Na hapo alipo ni mfungwa miaka 3 au kulipa faini.
Na nyinyi mnaanzaje katika kulinda rasilimali za umma au fedha za umma? Kwanza mna haki ya kupata taarifa kwamba kwa mfano sasa hivi zimekuja shilingi ngapi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Cha kwanza ni hicho. Mkishapata taarifa sasa, jukumu jingine pia huwa ni ukishajua kwamba hii hela imekuja kiasi kadhaa, ni kushiriki pia katika kusimamia lakini pia na kutekeleza. Na baada ya hapo mnashiriki katika kulinda. Sasa katika kulinda rasilimali za umma ni pamoja sasa na kuzuia nini? Wizi, ubadhirifu, uvujaji na kuhakikisha kwamba mradi ule umetekelezwa kulingana na fedha ambayo imefanyaje, imetolewa kwa ajili ya utekelezaji.
Mwaka 2015 sheria ipo ya kuwalinda mashahidi na watoa taarifa pale mnapopata vitendo vya rushwa. Na tunasema vitendo vya mwingine anaweza akaona, si ndio? Tunatamani yani taarifa zinazokuja zio taarifa za sio za majungu.
Kwa sababu wananchi wengi wanajua kazi ya kupambana na rushwa ni ya TAKUKURU peke yake, lakini watu tunawaambia kwamba kazi ya kupambana na rushwa ni ya kwetu sote, na kauli mbiu yetu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Kwa upande wao, wananchi wa kijiji hicho wameishukuru TAKUKURU kwa kuwasaidia kurejesha fedha hizo.
Kwanza nishukuru, kuna vitu ambavyo tumevipata, yani mionjo tumeipata ya uelewa. Kuhusu fedha za shilingi milioni 3 zimerudi mikono salama. Tunaomba sasa fedha hizo zitumike sasa kama tulivyokuwa tumeamua mwanzoni kwamba zitumike kwenye shule ya msingi Mboliboli na zingine ziende kwenye skimu. Sasa hivi haziendi kwenye skimu. Sisi kama wananchi tutakuwa wajumbe wengine, na hata sikiona ziingie shuleni kwenye ile mikakati ya nani ya shule, lakini ziingie kwa
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.